Almost everything. Simu ndo hiyo nilienda nikaekelea.
Sasa tutafanya aje?
Wewe usijali, hosi lazima utaenda leo. Sawa? Usijali. Na venye Charles mtapatana, nitajaribu nione kama nitapatana na wenye wanashughulikia kesi ya Charles, ndo wakuje umuone kama watakubalisha umuone. Si ni sawa?
Eh.
Juu sasa hatuwezi endelea kukaa hivi.
Sijui venye anaendelea. Hii maisha yake. Hii maisha. Sijui tutapelekana aje nayo.
Kila kitu itakuwa sawa. Sawa?
Sasa utanitafutia nyumba ingine.
Wewe unatakaje? Hebu niambie venye unataka.
Juu nikienda kwa huyo mtu anatumana tu, alijua hiyo nyumba. Na anatumana tu. Saa akitumana tena nitaenda wapi haki? Akitumana tena nitaenda wapi mimi? Mi sitaki kukaa kwa hiyo nyumba Wambui. Sitaki.
Tutatafuta venye utatoka huko.
Mi sitaki.
Tutatafuta njia na namna.
Nataka nyumba iko na security. Mi huko naogopa.
We, this is very hectic.
Mi huko naogopa mimi. Nitauliwa huko mimi sitaki. Afadhali nikae tu huku kwa msitu. Penye mtu hanioni.
Lakini unajua hata kukaa huku hata ndio zaidi uko hata kwa sababu hapa hujui ni kitu. Sasa hii upepo iko huku, unasikia venye kuna upepo, unasikia venye hali ya hewa inashinda ikibadilika, huku ni kwa msitu. Sasa huku kwa kichaka na huku ukikuja kushikiwa na wanaume huku, huku umelala hapa.
Mi naogopa huyo mtu.
Hii we are going to report this. This is a police case. We are going to report this. And pia sijui, sielewi nitafikia kina nani Fred aje. I don't know, but we are going to report this kwa sababu in case kitu yote ikufanyikie, wao ndo watakuwa nini? Wao ndo washukiwa. Kwa sababu hakuna venye mtu juu ni loan. Juu mtu amechukua loan na ukimwambia kuonesha stakabadhi za zile zenye walitumia ndo ati Mama Charles achukue loan, hawana. That's what happened yesterday. Muliona venye alipigwa jana. You saw that. Secondly, ukimwambia kupatia mahali walikuwa wameandikiana ati ama kuna guarantor wanakuanga kwa hiyo ofisi, hakuna. Hawana. Kitu nilisikia ni anakuitisha title deed. We ulikuwa na title deed? Ana title deed.
Hapana.
Anakuitisha logbook, title deed, mara asset za nyumba, kenye atashika ndo akupatie deni. Ye mbona na hiyo deni yenye wanasema uko sure ni 40,000? Uko sure hiyo ndo pesa yenye walikupatia?
Mimi niliona alinipea mi si. Unajua mimi hata hiyo wakati sikuwa kawaida.
Ebu kwanza tufanye hivi.
Nilikuwa nimechanganyikiwa.
Wacha tufanye hivi, by the way. This is actually the right time. Wacha kwanza nikuulize ma'am. Juu mimi hata sikukuuliza, si ndio? Mimi sikukuuliza hiyo pesa ilienda aje. Ulichukua aje na ilifikaje ukachukua hiyo pesa hiyo design. Sasa mimi hata mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza maswali. Ulienda ukachukua, uliambiwa na nani kuhusu hiyo nini? Hiyo agency?
Nilipelekwa na mtu mwingine.
Mtu mgani? Hebu kuja hivi.
Rafiki ya huyo.
Ni rafiki yake. Akakupeleka. Akakwambia wanapeananga loan. Na ni njia gani wanatumianga ndio mtu apatiwe loan?
Hakuna, ni hiyo kuchukua tu namba ya kitambulisho na kunini tu kuandika tu huko.
Na
Hakuna kitu anaitishanga mtu.
okay, wewe venye ulienda huko ulisema unataka nini haswa na unataka pesa ngapi?
Nilimwambia nataka usaidizi
Ya pesa.
ya pesa.
Pesa ngapi?
Nikamwambia anipee 40K. Saa mimi hata 40K sijui kama zilikuwa zimefika. Juu mi nililipa tu shule, nikaenda hosi, pesa ikaisha.
Hizo pesa venye walikupatia 40,000, ulisema 40,000 ama wewe ulienda ukasema tu upewe pesa?
Nilimwambia anipee pesa yenye anakopesanga.
Aha. Aha.
Akaniambia 4000.
Kutoka 4000.
Eh, kamwambia ni sawa.
Ehe. Aha.
Kaniuliza uko na nini? Kamwambia mi sina kitu.
Aha.
Eh, mi niko hivyo.
Mhm.
Kaniambia lete kitambulisho tuandikanie.
Mhm.
Kamwambia sawa. Tukaandikania kitambulisho.
Na hakukuitisha guarantor mwenye atakusimamia ati in case ukose kulipa yeye ndo atakutoa?
Hapana. Aa, hakuna.
Kuna vitu zingine zenye alikwambia usipolipa hii ndo itakufanyikia na hivi, ama yeye alikupatia tu pesa?
Hapana. Hapana.
Mhm.
Hakuniambia.
Mhm.
Hakuniambia mimi.
Na huyo rafiki after mmetoka hapo mnaongeanga na yeye mwenye alikuintroduce kwa hiyo nini ya kupeana pesa?
Mi sikurudi kumuona tena.
Hukumuona tena? Aya, ulipochukua hizi pesa juu ulienda unasema ulipatiwa pesa. Walikutumia kwa simu, walikupatia cash ama walikupatia simu aje? Pesa aje?
Alinitumia kwa simu.
Alikutumia kwa simu. Uliangalia ni pesa ngapi?
Mi sikushindania. Juu zenye ameniambia mi nilifikiria nisomeweka.
Ukishindania kuangalia. Aha, alafu kukaenda aje?
Mi nikaenda nikalipa shule, nikaenda hosi, pesa ikaisha,
Mhm. Hosi ulikuwa unaenda kutibiwa nini?
kifua.
Aya, kifua ulienda ukatibiwa kifua, ukatumia pesa ngapi? It's sorry for asking this, but at least hata tujue tuko accountable kwa pesa zilipatiwa. Yeye mwenyewe anasema ajui pesa zilikuwa ngapi. Na venye ulichukua pesa ulienda ukalipa pesa ngapi kwa hospitali?
Unajua ukienda huko unatumwa huku, unatumwa huku, unatumwa huku, hata huwezi jua ni pesa.
Ulipimiwa nini? Ndo sasa nataka kujua uko na hizo makaratasi za hosi?
Eh, siko.
Mhm. Ulienda ukaenda hospitali gani?
Ya government.
Mhm. Venye ulienda ukawaambia uko na shida ya kifua, wakakwambia unafaa kupimiwa nini na nini na nini?
Kaniambia nafaa kupimiwa makohoa.
Mhm.
Nikapeleka, nikapimiwa.
Mhm. Mhm. Wakakuitisha pesa.
Ni lazima ulipe. Ukichukua kati unalipa, ukienda mahali unatumwa yote ni kulipa unalipanga.
Mhm. So ukalipa ukabakisha pesa ngapi?
Pesa yenye nilibakisha tulikula tu. Ibaki tu pesa ya kukula. Hata nyumba sikulipa. Juu sina pesa.
Okay, ulienda ukalipa shule. Aya, yenye ikabaki ukaenda hosi nayo. Sasa yenye ilibaki ndo nauliza ni kama ngapi yenye ilibaki after umelipa shule na ukalipa nini hospitali?
Mi nilikuwa nimebakisha tu 2,000.
2,000. Hiyo pesa uko sure ilikuwa 40,000?
Mi sijui.
Aya, hii 2,000 ukaenda ukanunua chakula, ukulipa nyumba.
Eh, sikulipa nyumba mimi.
Kutokea hapo walikuwahi kupigia simu tena?
Simu ikaharibika.
Mhm. Nataka unielezee at least ukuwe na maelekezo niweze kujua ni nini ili happen. Juu saa hii hata mimi mwenyewe nikienda kulipa hii sijui kama ni deni ya ukweli ilikuwa ama si deni ilikuwa ama wao walikuwekelea, juu siwezi elewa. Ndio maana nataka nijue ulifanya hivi na hii pesa, ukafika ukabakisha hii, ukafanya hivi nayo, kutokea hapo ni nini iliendelea. That's what I'm asking because I want to know before hata si umeona mimi nimeekelea simu yangu. Si umeona nimeekelea simu yangu?
Nimeona.
Na ni simu ambayo mi nafanyanga nayo kazi. Saa hii hata kazi yangu niliwaambia iendelee. Kwa nini? Juu mimi hushoot content mostly na simu. Unaelewa? Na moja ndio iko na mimi si eti niko na kamera hapa. Si umeona sina kamera, mi natumia simu kushoot content nayo.
Eh, eh,
Na nikiwa na simu moja hakuna venye nitaweza kufanya nini? Kufanya kazi nayo.
fanya kazi.
Kwa sababu unapata kuna moja ndio inapigwa huku ninasaidia watu nayo, ingine ndo nafanya nini? Na shoot nayo. Sasa saa hizi hii ndo inafanya kila kitu. And right now umeona venye nimeshughulika, hata kazi yangu yenyewe siendi. Hata client akinipigia simu nitamwambia aje. So ulipochukua deni, uko na deni yoyote ya huyu landlord kwenye ulikuwa unaishi?
Eh,
Apart from yenye tulilipa, kuna deni ingine uko nayo?
hiyo yao iliisha. Ya huko kwa landlord iliisha, si tulilipa.
Mhm.
Tukaenda kukodesha hiyo nyumba ingine.
Mhm.
Deni yenye niko nayo ni hii ya huyu Honda.
Na chama, kuna chama nilisikia huyu mama akisema chama, chama uko na chama?
Nilikuwa nayo na nilikuwa nimepewa nikakula.
Wewe ndio ulikula ama kulenda ati chama ni chama gani?
Ni hii ya kutoa tu pesa.
Mhm. Sasa hiyo 1,000 unatoa wapi wewe mwenyewe na unashindwa hata kulipa nyumba mami?
Unajua mimi nilikuwa tu nafanya vibarua za kulima, za kufua. Sasa nikipata napeana. Tu napeana tu nusu nusu juu nilikuwa nimekula.
So mara ya mwisho kukula hiyo pesa ulikula pesa ngapi? Hauna deni yoyote ya chama?
Nilikuwa nimekula sijawalipa.
Yaani uko na deni ya chama?
Eh. Niko nayo sijawalipa.
Okay, kuna kitu ingine yenye hujaniambia kukuhusu wewe nikae nikijua. Juu mimi mwenyewe sitaki nikutwe huku kwa barabara nipigwe, niambiwe wewe ndo unatembea na Mama Charles na ako hivi na hivi na wewe ndo mko na yeye. Is there anything yes yenye mimi nafaa kujua yenye hujaniambia? Kwa sababu hata mwenye anakusaidia ninafaa kujua wewe unakaa wapi, unafanya nini, unafanyanga nini, mahali naweza kupata. So kama kuna kitu ingine yenye hujaniambia, juu hii deni mimi ilinipata tu. Mimi nakuja tunafanya mambo yetu kidogo kidogo ndo hao watu wamekuja. Vita, mimi sikuwa najua. Unajua kama ningekuwa najua hata hii pesa yenye tulienda kununua nayo vitu, at least ningekata kidogo nijue nitapatia kina nani.
Hao wenyewe.
Kwa sababu saa hizi kushinda wewe miaka yako, kushinda umekimbizana na watu kuna madeni si kitu mzuri, si unaelewa? Sasa hebu ona right now analala kwa kichaka, si eti hana nyumba. Ako na nyumba lakini analala kwa kichaka. Kwa nini? Anaogopa watu wa madeni wasimpate. You can imagine.
Mi sijui nifanye nini. Unajua hata Baba Charles anapikanga simu.
Anakupigia simu.
Ananipigia simu.
Anasema nini?
Na sikuchukua. Alituma message. Ati anataka turudi.
Anataka urudi wapi?
Ati turudi ati kwake. Saa
Na mlikuwa mmeachana juu ya nini?
juu ya kunichapa.
Alikuwa anakupiga?
Eh.
Sasa yeye anakupigia simu anakuambia ati anataka mrudiane.
Ati
Ehe.
si ataenda kutuua ama anataka aje?
Na wewe unajua alikuwa kwa Senior Dave?
Alikuwa
Wewe hujui alikuwa kwa Senior Dave?
mi sijui alikuwa anasema nini huko.
Si alienda kwa Senior Dave kusema ati anataka kuona kijana wake, oh sijui. Mi hata sikuona vizuri but alikuwa kwa Senior Dave.
Anataka kuona kijana yake na venye alitufukuza wakiwa wadogo. Anajua walisoma lini. Sasa anataka turudi. Alikuwa huko kufanya nini huko?
Sasa mi sijui alikuwa
Aliambiwa na nani huko?
venye tu huyu mtu wa pesa aliambiwa kuhusu mambo yako. Sasa saa hii juu mambo iko kwa mtandao, mtu atakosaje kujua? Wewe alikuandikia ujumbe akikwambia anataka mrudiane.
Ati turutiane, turuti kwa mboma, tukae vizuri. Sasa hatakuwa na shida, hatakuwa anatuchapa, hiyo ameacha. Anataka tu watoto wake warudi kwake.
Ndivyo alikuwa anasema.
Eh, ndivyo alikuwa anasema.
Kuna hiyo video utaenda uone, alikuwa kwa Senior Dave.
Eh.
Alikuwa huko venye huko kwa hiyo ofisi yenye ulikuwa kwa hiyo studio huko ndo alikuwa.
Hai. Na tutarudi huko kweli? Hmm? Ya unaona aje?
Alianza kukupigia lini?
Mi sichunguliki. Hmm? Sasa unaona aje? Charles akitoka turudi?
Sasa unajua Charles ni mtu mkubwa, si mtu utaweza mwambia ati twende sasa tukakange kwa baba. Wewe si wewe ni penye umefika saa hii, penye umefika unataka kurudi huko unapigwa na bwana yako.
Hapana. Wacha.
Miaka yako si ni ukae mkae vizuri saa hizi.
Eh.
Charles akitoka ndani atajua, mtakuja mkae chini tu muongee na yeye vizuri juu ni mtoto wako.
Eh.
Si unaelewa?
Eh.
Na saa hii umeona anashughulikiwa pia venye ataweza kusaidiwa.
Eh.
Hii madhabahu ya hii mambo alikuwa anafanya iondoleanwe na yeye.
Eh. Eh.
Na mimi ningeomba pia kama ni si ulisema wewe ni mtu unaamini Mungu, uende ufanyiwe deliverance.
Mm. Eh. Eh.
Kuna huyu pastor anaitwa Pastor nani? Joshua, kuna Pastor Joshua na kuna Pastor Elijah.
Yeah.
Uende tu hata kama ni kwa kanisa yake, uende ufanyiwe deliverance mami, kwa sababu hizi mashida zinakufuata hivi si kawaida.
Eh.
Ama wewe unaonaje? Wewe unaona kama ni kawaida?
Hata mi naona si kawaida.
Si kawaida.
Naona hiyo sio kawaida haki. Ukitoka hapa unaingia hapa. Ukitoka kwa hii unaingia hii. Yaani zinanifuata kunifuata. Hmm? Si kawaida.
Peleka kwa hiyo kanisa.
Sasa kitu tutafanya, mimi tutaamuka tuende hospitali juu mimi si nimekwambia siwezi kuacha hivi. We were supposed to go to the hospital today. Lakini sasa mimi ukiona ni kama uwezi kukaa kwa hii nyumba niambie, wacha kutoka tu juu mimi saa hizi kitu kiende kufanyikie huko na mimi ndo ninaonekana hapa tukiwa na wewe. Nani ataulizwa? Hata polisi wakikuja kufanya investigation, nani atapatikana wa kwanza?
Wewe.
Si mimi ndo watapata wa kwanza? So turahisishiane, wacha okay, najua wanakufuata na saa hii hata sidhani utaenda kukaa kwa hiyo nyumba tena. Juu sasa tuko tunafanya kazi ya bure.
Naogopa.
Sasa itabidi tena tutafute mahali utakaa tukuhamishe juu huwezi kaa kwa hiyo nyumba tena.
Naogopa huyo mtu. Hapana. Hapana wangu, naogopa. Kikuja kukatakatwa.
Hakuna mtu atakukatakata in Jesus name. Hiyo mambo haitakuhapenia. Sawa? So usiogope. Hakuna mtu atakuja kukatakata. Kila kitu itakuwa sawa.
Sawa.
Saa hii tunatoka hapa tunaenda hosi. Sawa sawa?
Sawa.
Hebu amka uvae viatu twende. Sitaki nikutafute tena, nikukutafuta na kuja na kupata huku kwa msitu tena.
Sawa.
Jifunike hiyo shuka.
Sawa.
Hii ni mambo ingine yenye mimi hata mimi mwenyewe inakuwa ngumu.